Ni mkurugenzi na mmiliki wa Prisi Store Dodoma. Kitu ambacho mimi sikipendi sana kwenye maisha yangu, hasa kwa sasa, ni hili swala la ukatili. Hili swala la ukatili ambalo linaendelea sana kwa kasi sana hapa nchini. Hili swala limekuwa ni swala ambalo binafsi linaniumiza kichwa sana na linaniletea mtizamo mbaya sana katika maisha. Hasa hili swala la kusema kwamba ukatili unapotokea inasababishwa na wivu wa kimapenzi. Hiki kitu mimi sikipendi sana kwa sababu na nakiona kwamba ni kitu kibaya sana kwenye jamii na hasa kwa sasa kwenye nchi yetu kwa sababu kinapoteza maisha ya watu wengi. Tunaona kwamba watu wanafanya ukatili, wanauana, wanachomana moto, wanapigana, hivyo vitu vingi vinatokea sana kwa sasa, lakini watu tunasingizia kwamba ni wivu wa kimapenzi. Lakini mimi ninachokiona, mapenzi huwa yanaisha. Kama mapenzi yanaisha, yakiisha, achana nayo. Endelea kumove on na maisha yako kuliko kufikia hatua tunaanza kuuana, kufikia hatua tunaanza kuleteana madhara kwenye jamii. Watu wanakufa, watu wanapoteza maisha, familia zinabaki zinahangaika, watoto wanahangaika na watu wengine pia wanaozunguka jamii wanabaki wanahangaika. Hicho kitu sikipendi sana na ninakipiga vita sana kwamba si kitu kizuri. Kama mapenzi yameisha, achaneni, kila mtu aendelee na maisha yake. Hatuna haja na wala hakuna sababu ya kuendelea kufanyiana ukatili wa kimahusiano kama hivyo, kwamba ni sababu za wivu wa kimapenzi na vitu kama hivyo. Hicho kitu kinanikwaza sana na kinanitia mashaka sana kwamba kwa vizazi vinavyokuja hapa mbele, yawezekana hili swala kama litaendelea hivi linaweza likawa baya zaidi na likaleta madhara makubwa sana kwa taifa na kwa jamii kwa ujumla.